Yes, bana mambo vipi? Ujambo na karibu Media, kituo chako bora cha kusogezea updates zote kali za mastaa mbalimbali ambazo zina trend kila siku ndani na nje ya Tanzania. Ungana nami presenter wako Biologist Andrew mpaka mwisho update hii kwa kubonyeza neno lililoandikwa subscribe, lakini pia unaweza turn on notification kwa kubonyeza alama ya kengele. Itakuwa rahisi sana kupata mfululizo wa habari zetu zote ambazo tuna trend hapa Bio Media kwa wakati. Yes, bana, moja story ambazo nitakumekea ndani hivi sasa kwa mtandao wa kijamii, moja story ambazo zina trend na kuzua mjadala mingi sana. Hii ni baada ya dada taifa ODF Marekani bana, mzungumzia bidada Mange Kimambi bana kumvaa bwana mkubwa Harmonize ambaye ni CEO wa Konde Music World, lakini pia kumshushia kichambo. Hii ni baada ya siku ya leo bana, bwana mkubwa Harmonize kupitia ukurasa wake wa Instagram bana ameamua kumuomba radhi bwana mkubwa Diamond kwa yale yote ambayo amekuwa akimkosea na kuungana na baadhi ya Waislamu wenzie bana kwenye mwezi mtukufu wa Ramadhan. Na wote tunafahamu ya kwamba leo bana ni Waislamu wameanza kufunga ni tarehe 2, na wote tunafahamu ya kwamba ilikuwa ni tarehe ya mfungo wa Ramadhan, na tokea imeingia siku ya leo watu wameanza kufunga na tumeona baadhi ya mastaa mbalimbali wakifunga, wameandika kusema kwamba kuwakaribisha baadhi ya watu kufuturu pamoja na kuonesha baadhi ya maeneo ambayo watu wanaweza kukutana na baadhi ya wasanii mbalimbali kwenda kufuturu pamoja. Sasa kwa upande wa bwana mkubwa Harmonize leo Ramadhani yake bana ameianza vizuri kwa kuomba radhi wale wote ambao amewakosea bwana mkubwa Harmonize, ikiwemo bwana mkubwa Diamond Platnumz. Na tunafahamu ya kwamba kabla ya Harmonize huyu ambaye tunamfahamu ambaye amesimama kwenye record label yake ya Konde Music World ametoka kwenye mikono ya bwana mkubwa Diamond, na tokea ameondoka bwana mkubwa Diamond Harmonize bana amekuwa akijishindanisha na bwana mkubwa Diamond. Harmonize amekuwa akizungumza mengi kuhusiana na bwana mkubwa Diamond, kumhusisha katika swala zima la ushirikina Diamond, ya kwamba amekuwa akiiba nyota za baadhi ya wasanii wenzie. Lakini ukiachana na hilo, Harmonize amekuwa akizungumza kusema kwamba Diamond ni miongoni mwa wasanii ambao wana roho mbaya, hawataki mafanikio ya wenzie. Unaweza kuona kwamba amekuwa akikusupport, lakini kumbe ndani yake amekuwa akikunyonya, na mambo mengi sana ambayo Harmonize amekuwa akiyazungumza kuhusu bwana mkubwa Diamond tokea ameondoka na record label yake. Na wote tunafahamu tokea Harmonize bana ameondoka bwana mkubwa Diamond, wale bana amekuwa maadui, na kipindi fulani hivi kulisambaa kwa voices kimeonyesha bwana mkubwa Harmonize akizungumza kusema kwamba Diamond alitaka kumshika mkono kinguvu na kumwambia kwamba mimi mtu nikimpa heshima yangu kama hataki kunirudishia kwa amani basi nitaichukua kinguvu, niwezi kiserikali, uniwezi kiuchawi, uniwezi kilolote, nipe mkono kama unabisha. Harmonize alikataa kumpatia mkono bwana mkubwa Diamond, na ni voice ambazo zimekuwa zikisambaa sana kutoka jamii zikimuonesha Harmonize namna gani ambavyo alikuwa akitengeneza mazingira la kumchafua bwana mkubwa Diamond kwa mtandao jamii mara kadhaa, kuonekana kwamba anatumia nguvu za kishirikina kuendesha mziki wake. Lakini pia ukiachana hilo, Harmonize alishawahi kuzungumza sio kwamba wakati yuko kwa bwana mkubwa Diamond, Diamond alikuwa akimforce Harmonize kwamba wasupport mapenzi ya jinsia moja ambayo yanamuingizia pesa nyingi bwana mkubwa Diamond, mpaka baadhi ya mashabiki kuamini kwamba kumbe bana kile ambacho alikuwa akizungumza madada Mange Kimambi bana ni kitu cha kweli kumhusu bwana mkubwa Diamond, kwamba ni miongoni mwa wasanii ambao walikuwa wakisupport mapenzi ya jinsia moja kwa kile ambacho alikizungumza bwana mkubwa Harmonize. Harmonize bana alizungumza mengi sana kuhusiana na bwana mkubwa Diamond, lengo ndani ya kumshusha Diamond ili yeye aweze kushika kile kiti cha Diamond, kwa sababu tokea ameondoka Wasafi, lengo kubwa la bwana mkubwa Harmonize lilikuwa yeye kuendelea kusukuma gurudumu kuliko bwana mkubwa Diamond, kwa kwamba yeye awe juu ya bwana mkubwa Diamond, japokuwa baadhi ya mashabiki walizungumza mengi sana kumplease Harmonize, kumwambia kwamba Harmonize, hata kama ni kweli Diamond amekufanyia mambo maovu, hata kama ni kweli Diamond amekuwa kushirikisha kwenye mambo ambayo alikuwa hutaki, kulikuwa hakuna haja wewe kuweka wazi kumtoka jamii, kwa sababu wote tunafahamu kwamba Diamond alipokutoa bila Diamond usingekuwa wewe Harmonize ambaye amesimama hapa. Lakini Harmonize hakuweza kuwasikiliza mashabiki, alikuwa akiendelea kumchafua bwana mkubwa Diamond kwa mtoto jamii, amekuwa akiendelea kumdhalilisha Diamond, kuonekana kwamba Diamond si kitu, yeye ndo kila kitu kwenye game, na alidiriki kuzungumza sio kwamba hivi sasa akisimama kwenye nyimbo moja na Diamond, Diamond hawezi kusimama, yeye ndiye msanii ambaye anaweza kumfunika Diamond. Ni kauli ambayo amekuwa akizungumza bwana mkubwa Harmonize kutengeneza mazingira ya kujipa ukubwa na kumclash bwana mkubwa Diamond, kumdharau Diamond, kuonekana kwamba si kitu kwa upande wake. Sasa siku ya leo bana, kama nilivyokuambia hapo mwanzo ya kwamba Waislamu wengi duniani wameingia kwenye mfungo wa Ramadhani na wote wamekuwa wakikiri makosa yao, wamekuwa wakiomba msamaha baadhi ya watu ambao wamewakosea. Sasa kwa upande wa bwana mkubwa Harmonize ameamua kuitumia Ramadhani yake siku ya leo bana kumwomba radhi bwana mkubwa Diamond na wale wote ambao amewakosea kabla ya mwezi mtukufu wa Ramadhani. Labda tu nikusogezee kile ambacho amekiandika bwana mkubwa Harmonize kupitia ukurasa wake wa Instagram bana, upande wa Insta story, kuomba radhi wale wote ambao amewakosea ikiwemo na bwana mkubwa Diamond. Bana, Harmonize ameandika kusema kwamba naungana na Waislamu wenzangu wote duniani kumwomba Mungu msamaha wa makosa yetu tuliyoyafanya kwa kukusudia na kutokusudia. Bila shaka Mungu ni mwingi wa kusamehe, ni mwingi wa rehema, atatusamehe inshallah. Kipekee kabisa ni muombe msamaha yoyote yule niliyemkosea, kwani mimi bado nina sifa za kibinadamu ikiwemo Kukosea kutoka ndani ya moyo wangu kwa dhati kabisa, nimesema ya kwamba yeyote yule ambaye tuliyewahi kukwazana kwa lolote lile, naomba anisamee. Kupitia mwezi huu mtukufu wa Ramadhani nitahakikisha kila changamoto tofauti zozote zile ambazo nimezifanya na kumkosea yeyote yule, ili niweze kumwomba msamaha, ili huu mwezi uweze kupita vyema kwa upande wangu, mwezi huwe mzuri, mwezi huwe katika mfungo mwema, ili niweze kufunga na Mungu aweze kunisamea makosa yangu yote ambayo nimeyafanya hapa duniani. Kwa hiyo naomba wale wote ambao nimewakosea mnisamee. Mwezi wa tatu inshallah nitatimiza miaka 31, alhamdulillah. Namuomba Mungu hai, afya pamoja na riziki ninayostahili kipekee kabisa. Sitaki kuhusishwa au kutajwa katika tofauti zozote zile, kwani hazimpendezi Mungu. Binafsi nimezichoka kiukweli. Niwaambie tu kwamba mimi maisha yangu nimetokea katika hali za kimaskini sana, na nilikuwa naomba wale wote ambao nimewakosea muweze kuniwia radhi. Kinamna yoyote ile sikutakiwa kurushiana maneno na my brother Nasibu, so sorry my brother, I apologize, nilichelewa kutambua hakuna mkamilifu. Tuliofanya pamoja ni mazuri mengi kuliko shetani aliye kati yetu. Sioni haja na faida yoyote ile ya kukosana na wewe bro, kwa sababu wewe ndiye ambaye umenifanya niwe hapa. Ni kauli ambayo amezungumza bwana mkubwa Harmonize kindly kutoka moyoni mwake kupitia ukurasa wake wa Instagram bana, upande wa Insta story amemwomba msamaha bwana mkubwa Diamond kwa kumuita jina lake halisi Nasibu, kwa kumwomba msamaha juu ya yale yote ambayo amemkosea, ambayo nimekusogezea hapo mpenzi fadhili wetu wa Bio Media bana. Sasa baada ya Harmonize kuzungumza haya bana, kupitia ukurasa wake wa Instagram upande wa Insta story kutoka moyoni mwake, baadhi ya mashabiki kama vile wameiona amani kutoka kwa bwana mkubwa Harmonize na bwana mkubwa Diamond. Japokuwa Diamond hajamjibu Harmonize mpaka hivi sasa, lakini itoshe tu kusema kwamba Harmonize ameamua kutumia uungwana na busara kumwomba radhi bwana mkubwa Diamond kupitia mwezi huu mtukufu Ramadhani, na baadhi ya mashabiki wamepokea hiyo na kumtaka Diamond amjibu Harmonize wamalize tofauti zao. Masuala ya mabifu bwana sio masuala mazuri, kwa sababu wenzetu wa Nigeria bwana wasanii wao wamemaliza tofauti. Mfano mzuri Davido na bwana mkubwa hapa namzungumzia Wizkid, walikuwa na beef kwa muda mrefu, lakini wamemaliza tofauti zao na sasa wanaendesha muziki wao vizuri, na ili waweze kupeleka muziki kimataifa hapa Tanzania inabidi wamalize tofauti zao. Sasa imekuwa kwa Harmonize, na pia tunatamani Diamond pia na bwana mkubwa Alikiba waweze kumaliza tofauti zao, kwa sababu Harmonize ameamua kumaliza tofauti na mzee mzima Diamond Platnumz kwa kumuomba radhi juu hiki ambacho amekuwa akimfanyia kupitia mwezi huu mtukufu wa Ramadhani. Sasa baada ya Harmonize kuzungumza hayo bana, dada wa taifa Mange Kimambi kama vile amemcrush hivi Harmonize kwa kusema kwamba mdogo wangu ndo umejishusha kweli kweli, tena wewe nilimbukeni. Diamond sio mtu wa kumuomba msamaha bwana, ni upumbavu na ujinga ambao umeufanya. Hapo ndipo ambapo utaendelea kudidimia kabisa kwenye game yako, kwa sababu huyu Diamond ambaye ulikuwa ukishindana naye ndiye ambaye alikuwa akikupaisha kwenye muziki, ndiye ambaye amekuwa akikupa jina. Sasa umeamua kumaliza tofauti na Diamond, tegemea kupotea mazima mdogo wangu kwenye industry ya muziki. Ni kauli ambayo amezungumza Madam Mange Kimambi kama vile kumind hivi baada ya Harmonize, kama vile kumuomba msamaha bwana mkubwa Diamond, kumuita Harmonize, amejishusha sana kwa mzee mzima Diamond, lakini pia amewaibisha baadhi ya mashabiki zake ambao amekuwa akimshindanisha na bwana mkubwa Diamond. Sasa wewe mpenzi wa Bio Media, nini ambacho unaweza kuzungumza kuhusiana na hili ambalo ameamua kulifanya bwana mkubwa Harmonize na kumuomba msamaha bwana mkubwa Diamond? Nahisi kwamba ni sahihi au unadhani kwamba Harmonize amekosea kama alivyofanya bwana amini alivyozungumza mwanadada Mange Kimambi? Drop your comment hapo chini kwenye comment section juu kama usogezea. I hope mmeenjoy mtufikia. This is the voice of Biologist Andrew, the most expensive presenter for Bio Media. Baki nasi for more updates.